Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kiuno cha mwanadada Hamisa Mobetto kimeweza kufika kwa wadaku.
Kimeleta gumzo mjini.
Unaona kimefika kwa wadaku bwana, si tulikuletea tu tukachambua chambua pale na nini kwamba bwana, naona shape limeongezeka, shape limekuwa makini, wanaume wanajikanyaga, unajua zile
Yeah. Na tukasema anatutega. Mtu anahama, alikuwa anapitia ananyosha njia, anageuka anakutana na Hamisa, anaanza kumgeuka, anajikuta kahama njiani, alikuwa anapita hadi vichakani kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
gongo hata na gari. Sasa Jemodaku bwana ameweza hapa kupost video ya Hamisa Mobetto alafu akasema kwamba say something nice.
Okay. Nice.
Hebu ongea chochote kizuri bwana kwa shape la mtoto mwanadada Hamisa Mobetto.
Kizuri kuhusiana na kwa shape la mtoto. Kwa sababu huwa ni shabiki yake, ni bosi yake, bosi ya Mboka.
Shabiki yake ya huyu ni bosi ya bosi ya Mboka. Manake sasa huyu anapata chochote kitu kutoka kwa Hamisa.
Kutoka kwa Hamisa. Kwa maana yake kusema kwamba hivi sema neno zuri kwa Hamisa na mshepu wake huu.
Huyu hapa anasema kwamba ila huyu mdada anatumiaga nguvu kubwa sana. Sasa huyu akamuuliza kama zipi ndugu yangu? Hapo katumia nguvu kubwa ipi? Kwa sababu kwamba tumia na wewe nguvu, kwa sababu kwamba pambe tu Amina, mbona na wewe unatumia nguvu kubwa kukomenti, ila tumekunyamazia. Achana na Hamisa, pambana na maisha yako mwaya. Kwa sababu kwamba Amina, na wewe kama unaona ni rahisi usiteseke sana, tumia nguvu kubwa na wewe. Kwa sababu kwamba nguvu kubwa ya nini wewe naye kama Fara sasa hivi hakuna star wa kike anavuma kama Hamisa Tanzania nzima. Unajua huku comment nyingi ni zile positive kwa sababu kuna timu Hamisa.
Ni za Hamisa. Timu Hamisa. Yaani hapa wote.
Sasa hapa jichanganye timu zali uone.
Point moja nimesikia kwamba hakuna star wa kike Tanzania anayeongelewa kama Hamisa. Uongo kweli? Uongo uongo.
Mimi sijui.
Wewe kwa kuangalia, mtu kuwa tu muwazi kwa mastaa si wa kibongo bongo ambao wanaongelewa, yani anayeongelewa sana mitandaoni. Hamisa anaweza kawa yumo au haujui?
Sijui mimi. Mimi sijui. Wewe unasemaje?
Okay, mimi sijui.
Huyu sasa kwamba anavuma kwa kigodoro au kwa kuchanga au kwa kuchangiwa pesa ya photoshoot kwenye magurupu. Mapovu yako yana kwamba mapovu yako na yahitaji, nina nguo chafu nyingi sana. Yeah.
Kwamba anavuma kwa kigodoro, anavuma Tanzania.
Huyu amesema ndo star anayevuma
Alafu anaambia kwamba hivi anachangiwa pesa za photoshoot.
kwenye magrupu ya WhatsApp.
Kwa maana yake ile hela alienda atakei kupiga ma photoshoot ilikuwa ni jamani.
Alichangiwa kwenye grupu la WhatsApp. Sasa kwamba sio kwamba anavuma, sema hayo anayoyafanya kwamba wenzie walishamaliza, ndio maana ametulia, ndio maana wametulia. Wanamwachia yeye limbukeni. Mapovu yakisha kuwa tayari utaniita nianze kufua.
Kwa mtu anakuwa ameshajihami kwamba unajua watu watanitukana.
Huyu hapa sasa kwamba sio kwamba anavuma, sema hayo anayoyafanya wenzie walishamaliza. Naona amerudia comment. Huyu hapa akaja akasema kwamba mchawi wewe. Sasa Wema kapitwa na wakati kina Anti Ezekieli na kwamba kina Anti sasa hivi ni Mobetto, kina Lulu ndio wakati wao. Yaani sijui kwa nini wanawake wabaya hawaamini kama kuna wanawake wazuri watafutaji. Huyu ni timu Wema inaonekana. Amina ni timu Wema. So kwamba mchawi wewe.
Okay.
Sasa kina Wema sivyo ameshapitwa. Sasa hivi ni zamu ya kina Mobetto na kina Lulu.
Okay. Kina Lulu. Kwa wale ile zama za kina Wema zishakata.
Sasa huyu Amina huyu inaonekana ni timu Wema.
Timu Wema
Ndo maana anampondea Hamisa.
anampondea Hamisa Mobetto.
Kwamba ustaa anaofanya yeye ustaa gani?
Watu washaufanya sana, washafanya sana.
Anavuma kwa lipi? Sasa kwamba wanawake nyie hampendani, ndio maana sishangai, wewe ongea tu. Kwa sababu kwamba Amina Amina anasema kwamba Amina, kama vipi na wewe tuoneshe nguvu zako bwana. Kama unahisi
Kama yeye anatumia nguvu, basi na wewe tuonyeshe na nguvu unazozitumia.
anasema kwamba ulitaka atumie ulitaka atumie mafuta kwani yeye gari, mwache atumie energy.
Haya majibu hapo hapo, yani unajibu, unauliza na kujibiwa.
Sasa kwamba wabongo bwana, wakiona mtu wowowo limenona utasikia kigodoro. Anasema pambaneni na viwowowo vyenu kama visufuria vya uji.
Hatari sana.
Kwa wale madada wale wote ambao wanampondea kwamba ana kigodoro ni wivu.
Anasema kwamba sasa we brother, uoni huo upande wa kulia na wa kushoto ulivyo tofauti?
Kwamba shape
Wewe eti la nani la Hamisa.
La Hamisa liko tofauti.
Eti upande wa kulia na wa kushoto.
Ni kama wanaosema kwamba shape na nili hips za Wema moja ni imeshuka chini nyingine iko juu.
Yamesema kwamba kwa jamani aliamua kwenda kwa wazungu au alifanyiwa hapa hapa? Na nimejataja kitu. Lakini wewe mwenyewe ndio utajiongeza.
Hajaongea, yani utajua nini hicho?
Nini hicho?
Kwa sababu sisi tunachokiona huku nyuma ni wowowo. Ni wowowo, sio ngongingo.
Sasa kwamba shepu la Hamisa linanikumbusha kupwa na kujaa kwa bahari. Kwamba leo litakuwa kubwa, leo litakuwa kubwa.
Kesho inakuwa dogo. Kesho dogo.
Sasa kwamba tukisema tunaambiwa timu fulani, tusaidieni kusema jamani. Unaona hata unaona timu Zari, timu Hamisa,
Kwamba wakimponda mtasema kwamba hapo wewe ni timu Hamisa, wewe ni timu Zari the Boss. Lakini tusaidieni kusema.
Sasa hapa anatafuta comment ambayo imemponda, alafu amekuja kucomment tukisema sisi tunaambiwa ni timu fulani.
Tusaidieni kusema nyie.
Tusaidieni kusema nyie. Kwa sababu kwamba nimecheka mpaka nimejamba. Kwa sababu kwamba umesema wewe ndugu, maana sisi wengine tukisema tuonekana hatumpendi Hamisa.
Mnashindwa kumpenda Mtanzania mwenzenu, mnampenda si nani? Ambaye sio Mtanzania. Watu.
Aise. Sasa kwamba acha mtoto wa dada, hiyo mibelti imekuja kumtoa maini na figo, maana anajibana tumbo kama nini sijui. Kwa hapo alipokumba na belt.
Kajifunga tumboni.
Mkanda.
Tumboni kajifunga.
Wenda, si ndio anasema hivyo kwamba mibelti itamtoa maini na figo.
Jamani.
Maana amejibana tumbo kama nini.
Ile kajibana tumbo afu kavaa nguo juu.
Wako kumbe kujibana ile manake nyama zote zinahamia chini.
Tumbo sio kwamba tumbo ndio lilikuwa dogo.
Eti ndio tumbo linakuwa dogo alafu kile kiuno kinakuwa kikubwa sasa.
Jamani, kwa hiyo mtu unaweza kujipa adhabu hivyo?
Huyu hapo mwingine anasema kwamba kavaa kigodoro hadi anashindwa kutembea. Wawawa gani alichezi? Anasema aisee, na huko juu juu, kwamba huko juu kavaa ya kubana tumbo jamani.
Watu wana mambo.
Wamechunguza.
Watu wanachunguza ndugu yangu.
Sasa kwamba beti la tumbo liko waziwazi kabisa.
Inaonekana.
Kwa sababu kwamba unateseka sijui na nini, si akatengeneza shepu jamani, si wanatangaza kila siku, anakuwa na wowowo limeganda kama kichuguu. Kumbe bora anasema kwamba kumbe bora liwe dogo, kumbe bora langu dogo, lakini lina maajabu.
Linacheza. Lina maajabu yake.
Kwamba kumbe bora langu dogo lakini
lina maajabu. Kwamba eti kwamba eti la kwake ni kubwa lakini limeganda kama kichuguu.
wanawake,
Halichezi, yani lipo tu, yani liko pale pale. Lakini kwake ni kadogo, lakini kana maajabu, kana kushoto kulia, tang, tang, kushoto kulia, tang, tang, tang.
Anasema yani ukiwa na wowowo liko off hata uvae nini, yani lazima licheze. Wowo la Hamisa sijui limeona nini jamani, halichezi jamani. Kwa sababu kwamba hata anasema kwamba hana eti, kwamba hana eti ndo hao wanajifananisha na kina Kardashian, akina Cardi B. Anasema kwamba muache ajishaue, baadaye avume avue alale.
Kwa maana yake vigodoro hivyo naamini.
Kwamba kuna mwingine anasema kwamba afu kavaa nguo ya mpira na wowowo halichezi. Aisee, huyu pugi huyu. Eti kavaa nguo ya mpira alafu
Ya mpira, yani ambayo itakiwa yani itakiwa itikisike sasa.
Ambayo sasa inaruhusu
Kutikisika. Mtikisiko. Tetemeko.
Sasa kwamba yani hawa usipokuwa makini unamkufuru Mungu, kumbe wana fake maisha hatari. Kwa sababu kwamba akivua kama mtoto alobadilishwa Pampers au nepi mwepesi. Jamani.
Aise, mbona mambo mazito sana. Kwa wanaamini ni kigodoro na belti.
Mwingine sasa kwamba anatudanganya vibaya, eti ananenepa wowowo bila paja. Ulishaonea wapi?
Watu wanachunguza
Kwamba unanenepa wowowo
bila upaja.
Bila upaja.
Kwa wanakuambia beti linaonekana.
Ulishaonea wapi? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitafutanana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.